Vijana zaidi ya 700 wamefika katika mpango wa Mandela wa viongozi vijana kutoka barani Afrika kwa mwaka 2019, na wiki hii tumezungumza nao hapa Washington. Hii ni Washington Bureau. Takribani vijana 700 wameshiriki mpango wa Mandela wa viongozi vijana kwa mwaka huu 2019, yani YALI. Vijana hao wanatoka katika makundi mbalimbali kuanzia biashara, ujasiriamali, teknolojia na masuala ya kijamii. Nilipata fursa ya kukaa nao baadhi ya vijana kutoka mataifa ya Tanzania, Kenya na Burundi, na nikataka kujua kile ambacho wanakifanya katika mataifa yao, kile ambacho wamekiona hapa Marekani na kile ambacho wanakiona kwa mwaka huu wa 2019 na tofauti iliyopo ya mwaka uliopita 2018. Mimi ni Idi Ligongo.
The purpose of YALI is to give you the tools to carry you even further beyond the horizon and what you can achieve. If you want to go quickly, go alone. If you want to go far, go together.
Africa's growing youth population is the key to not only Africa's own future, but in many ways to the future of much of the rest of the planet.
Susan Wambui Waruinge, karibu idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika na karibu sana hapa Washington DC. Moja kwa moja tunafahamu wewe unajihusisha na masuala ya kutetea watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakidhulumiwa ama wamekuwa wakikabiliana na udhalilishaji wa kijinsia hasa kwa watu wenye umri kati ya miaka 13 na 19. Tuambie, tatizo ni kubwa kiasi gani nchini Kenya?
Tatizo la kwanza kunyanyaswa kijinsia limekuwa kubwa sana, lakini mashirika mengi yamekuwa akihusisha wale adults, wale wazazi, lakini wameacha nyuma wale vijana kati ya miaka 13 na 19. So kama ni kusema kiwango cha wale vijana wako wameathiriwa na ile jambo la kunyanyaswa kijinsia wako neglected, yani hakuna zile program za kuwahusisha, kuwasaidia kama wamedhulumiwa, kuwasaidia jinsi wanaweza jiprevent kutoka kunyanyaswa kijinsia. So jambo la kuhusisha vijana kwa haya mambo naweza sema ni kidogo sana.
Sasa YALI ni mpango ambao ulianzishwa na Rais Barack Obama, rais mstaafu wa Marekani. Sasa hivi kuna utawala mwingine kabisa hapa Marekani, na kumekuwepo na taarifa kwamba kuna hali ya mabadiliko yanayoendelea ndani ya huu mpango. Kabla ya kuja hapa, mlikutana na baadhi ya vijana ambao walikuja miaka ya nyuma kuwapa angalau uelewa nini kile ambacho kinaendelea mtakapofika Marekani. Na naona ulikuwa kwenye chuo kikuu cha Georgia. Tueleze kile ambacho unakiona ni tofauti na miaka ya nyuma na mwaka huu wa 2019 ni nini?
Siwezi nikasema kwamba ni tofauti iko kubwa sana, na naona inazidi kama unavyojua rais wa sasa hivi anasema America kwanza. Kwa hiyo badala ya kuwa mbaya actually imekuwa nzuri, kwa sababu tunavyomaliza hapa Washington, tunavyomaliza kushiriki mafunzo, inakuja nafasi zaidi. Kwa mfano, kama kuna kijana au organization ambayo nimeiona Marekani, tunafanya kazi zinaendana. Kwa mfano naongelea mambo ya teknolojia. Kama nimeona kuna organization inafanya vizuri teknolojia, kuna uwezo wa kuandika mradi na kutuma kwenda kwenye embassy zetu na ikafund labda wao kuja au mimi kuwaleta watu wengine. Kwa hiyo nadhani inaboreka zaidi kwa kuangalia zaidi pande zote mbili na sio kuangalia tu vijana kutoka Afrika wananufaika vipi. Kwa hiyo kuna side ya pili kwa sababu ya uongozi huu kuangalia pia, je, vijana wa Amerika wananufaika vipi kwa kushirikiana zaidi. Kwa hiyo nadhani ni kitu kizuri.
Na kile ambacho hasa umejifunza kutoka hapa ni nini?
Nimeona how they are organized, wako organize. So nasema kama nimekuwa nyumbani tutaanza na sisi tuwe organize. So if you are organized, uta work, utafanya your job vizuri. Yeah.
Shukran sana kwa kuwa nami, tukutane tena wiki ijayo. Mimi ni Idi Ligongo.